Lengo na madhumuni ni kuzungumzia masala ya amani. Kwa hivyo ile statement rasmi ya baraza itasomwa na Sheikh Hassan Suleiman ambaye ni assistant treasurer, kisha kama kuna masuala yote tutakuwa tuko tayari kuijibu inshallah.
Bismillahi rahmani rahim. Amani, amani, amani. Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini Kenya limesikitishwa na kuhuzunishwa na mauaji yanayoendelea katika mji wa Mombasa. Mashehe na vijana wetu wameuawa na bado wanaendelea kuuawa. Hata wapita njia pia wanauawa na kujeruhiwa pia. Lugha inayotumika ni wameuawa na watu wasiojulikana. Hawa watu wasiojulikana ni kina nani? Hilo ni swala dhahiri shahiri kuwa hali inazidi kuwa mbaya siku hadi siku. Hawa watu wasiojulikana ni kina nani? Ni dhahiri shahiri kuwa hali inazidi kuwa mbaya siku hadi siku. Fauka ya hayo ndiyo tunakubali kuwa kuna ikhtilafu baina ya baadhi ya mashehe na vijana katika msimamo, maoni na fikra tofauti tofauti. Ikhtilafu ilikuwapo na itakuwapo, lakini hapo tulipofika kwa sasa hali imekuwa mbaya sana. Hivyo basi, Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini Kenya wanatoa wito kwa vijana ambao wanakhtalifiana na baadhi ya mashehe kukaa meza moja kama Waislamu, tuzungumze tofauti zetu, tuangalie ni namna gani tunaweza kumaliza mauaji haya. Vijana wachague siku, mahali na wanataka kuzungumza na nani, ili mradi ijulikane wanataka nini, ili tuweze kutafuta suluhisho na kuleta amani. Lengo hapa ni kukomesha umwagaji wa damu za mashehe, vijana na wasiokuwa na hatia, na hali na sifa ya Mombasa kuwa ni mji wa amani irudi kama vile ilivyokuwa. CIPK inatoa wito kwa mashehe na maimamu katika mji wa Mombasa. Ni lazima tuwajibike, tushikamane na tutoe sauti zetu ili tuweze kuokoa mji wa Mombasa. Vile vile Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini Kenya linatoa wito wa heshima na taadhima kwa gavana na seneta mabwana Sheikh Hassan Ali Joho na Hassan Omar Sarai pamoja na wabunge wote walioko katika pambizoni Mombasa na viongozi wengine, tushirikiane ili tuweze kuokoa hali hii ya Mombasa ambayo kila mmoja hana raha nayo.